Season bado kabisa, yani ndo tumeanza.
Baada ya ushindi mnono kwa upande wa Yanga dhidi ya Vital'O katika mechi ya awali kabisa ya klabu bingwa barani Afrika ambayo imepigwa katika dimba la Chamazi Complex, na hizi ndizo tambo za maafisa habari, na huyu ni ALLY Kamwe, afisa habari wa klabu Yanga, anaanza kuzungumza baada ya ushindi wa magoli 4.
Benjamin Lai inaanza. Na nimekwambia leo matokeo haya hayajatufurahisha. Maana yake sisi sio hii level ya 4-4. Kuna kiwango tunakiseti Yanga. Double digits. Kama unaelewa vizuri kizungu utaelewa maana ya double digits kwenye mpira. Ndio tunakitafuta hiko. Leo tumepata 4 bado. Ili ziwe double digits, tunaamini Benjamin Mkapa tunakwenda kufanya jambo kubwa zaidi inshallah siku ya Jumamosi.
Clatous Chota Chama anafunga goli lake la kwanza akiwa na jezi ya Young Africa. Kama uongozi ama kama watu ambao mko ndani ya idara ya Young Africa,
Na hapo Chama hana raha. Hana furaha. Kafunga goli leo lakini hana furaha. Siku akija kufunga 8 peke yake ndio mtakuja kusema. Sisi tulijaza kikosi chenye wachezaji bora kwenye timu yetu. Bora kweli kweli, tukiamini kwamba kila atakayekuwa anapata nafasi anaweza kuisaidia timu yetu. Clatous Chota Chama, nilikuwa nafanya tathmini kwenye redio moja nikawaeleza namna gani mwalimu anaanza kumuingiza kwenye timu. Leo ameanza na ameweza kuperform vizuri. Sijaona vizuri ile goli la kwanza ni assist yake au sio yake? Sijaona vizuri ile goli la kwanza, lakini naamini amekuwa na mchango pia mzuri kwenye mechi ya leo, na kila anayepewa nafasi, hata Mzize ametokea bench kaja akaperform. Sisi tuna quality players wa kutosha, na msimu huu tulivyowaambia, malengo yetu makubwa kama Young Africans ni kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Malengo yetu hayo tunaanza kuwaonyesha kwa vitendo. Na siku ya Jumamosi
Huyo ni afisa habari wa klabu Yanga ALLY Kamwe akizungumza baada ya ushindi wa magoli 4 dhidi ya Vital'O katika mechi ya awali kabisa, na marudiano itakuwa ni Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambako Yanga ndio watakuwa wenyeji. Sasa tunaye afisa habari wa Vital'O Aston Bucuti anazungumza, tambo zako ziko wapi baada ya kusema utajiuzulu? Na ni kweli utajiuzulu?
Akanipa karatasi nijiuzuru. Uende ufuate sasa page ya Young Africans, vile tumeongea mtaifuata. Na nimeongea na kocha Gamondi mtaifuata. Lakini vile nimewaahidi mmeviona. Watanzania wamesema Vital'O itakula 5 sijui 10, mmeona ngapi? 3. Ile penalty haikukuwa. Ile pena.
Kwani kocha?
Fanye moja.
Kwa nini unaikataa penalty? Kwa nini unaikataa penalty?
Mimi nawaambia mechi ya marudio. Mechi ya marudio. Yanga akinifunga na hama Tanzania na kuja kuishi na familia yangu hapa.
Unahamia?
Mimi nawaambia raia, mimi nimerudi 100%. Sasa mimi nawaambia kwanza, cha kwanza nawapatia pongezi.
Lakini funzo umelipata kutokana na mchezo wa leo?
Funzo, mimi nimesema kitu kimoja. Mchezo ni matokeo. Kuna kufunga, kufungwa na kusawazisha. Leo tumefungwa na tunaitika kama tumefungwa. Lakini mechi ya marudio ni kukosoa. Sawa? Mliona kama
Furaha sana. Ya, tunataka huyu mtoto ajiuzuru. Tunataka Bwana Kitambi ajiuzuru. Nani? Bwana Kitambi, msemaji wa Vital'O. Tunataka ajiuzuru.
Okay.
Ajiuzuru.
Ndio amezungumza msemaji wa Vital'O, lakini pia mashabiki wa Yanga utani wa hapa na pale kwamba aweze kujiuzulu, lakini pia mashabiki wa Simba wamefurahishwa sana na soka ambalo klabu ya Yanga imeweza kutandaza dhidi ya Vital'O katika mchezo wa awali kabisa wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa hiyo kuna watu ambao huwa hawapendi kuongea maneno ya mpira, huwa wanaongea ule ufiaji timu. Kwa hiyo mimi bado namrespect Chama, ni mchezaji mzuri. Ona jinsi anavyokwenda kuwaofa Dar es Salaam Young Africans, anaibeba kwenye mabega yake, ana assist na kufunga goli. Wewe utasemaje mtu huyo ni mzee? Yote kwa yote mimi najua huwa mtu anapoondokewa na mchezaji kutoka sehemu moja kwenda nyingine, huwa kuna maneno ya kudhihaki. Tunajua tena Usimba na Uyanga. Lakini mimi unaponiuliza kwa swala la mpira, nitakujibu mpira kwamba Chama bado ni player mzuri ambaye mimi pia mwenyewe natamani angeendelea kubaki Simba kwa sababu kuna vitu anavyovifanya pale amefanya kama mchezaji mkubwa. Yeye analinda thamani yake. Ni kwa nini Yanga amemtoa Simba kumleta Yanga? Kwa hiyo yote kwa yote anawajibika kuhakikisha kutenda kazi yake kwa asilimia kubwa ili ajue kwamba ana thamani gani ndani ya Dar es Salaam Africans.
Asante na endelea kuungana nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali za michezo kutoka hapa 255, na hizi ndizo ripoti za weekend hii za michezo Ambao zimejiri katika uwanja moja tu wa Chamazi Complex ambao Vital'O walikuwa nyumbani dhidi ya Young African na wamekubali kichapo cha magoli 4-0. Wikendi ijayo kwa maana Agosti 24 katika uwanja wa Benjamin Mkapa itakuwa ni mechi ya marudiano. Vital'O watakuwa ugenini dhidi ya Young African na kama watafungwa hawatarudisha kwa maana aggregate ya magoli hayo 3-0, maanake safari yao itakuwa imetamatika. Endelea kuenjoy na nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam. Hii ni YPDSI International TV.